Sura ile ya kwanza. Tuna somo la muhimu sana siku hii ya leo, kutumia nguvu yako ya uumbaji, using your creative power. Mstari wa kwanza, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Aliyeumba mbingu na nchi ni nani? Ni Mungu. Ni Mungu ndiye aliyeumba mbingu na nchi. Na Mungu iliyoko hapo kwa Kiebrania ni Elohim, ambayo ni Mungu katika wingi. Inatudokeza kwamba hata kama Mungu ni mmoja, lakini ndani yake kuna nafsi zaidi ya moja. Kwa hiyo hapo mwanzo Mungu katika wingi, Elohim, Mungu katika wingi aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Tunafahamu kwamba walimu wote wa Biblia wanakubaliana kwamba Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza na Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili ni hadithi mbili tofauti. Kwa maana Biblia inatuambia wazi kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Sura ya pili tunaiona hiyo nchi imekuwa ukiwa, lakini ipo. Kwa mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Na Isaya anatuambia kwamba Mungu alipoziumba mbingu na nchi hakuziumba ukiwa. Kwa hiyo mwanzo nchi haikuwa ukiwa. Kuna kitu kilitokea ambacho sio somo letu la leo, kilichosababisha nayo nchi ije kuwa ukiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena utupu. Na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Katika nchi ambayo ilikuwa imepata matatizo, yenye ukiwa, yenye utupu na yenye giza, Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Roho Mtakatifu akaatamia nchi iliyokuwa ina ukiwa na utupu na yenye giza. Katikati ya giza Roho Mtakatifu alishuka. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Naona siku ya Mungu ni ya ajabu hii. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Biblia haisemi ikawa asubuhi, ikawa jioni. Siku ya Mungu inaanza jioni, inaenda asubuhi. Sema amen. Haishii gizani. Siku ya Mungu inaishia nuruni. Haleluya. Ndivyo Mungu anavyoona maisha yako yanaishia nuruni. Haleluya. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Sio ikawa asubuhi kama wanadamu wanavyosema, alafu ikawa jioni. Mungu anasema ikawa jioni, ikawa asubuhi. Haleluya. Mungu akasema, na iwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga. Ikawa hivyo. Mungu akaliita lile anga mbingu, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Alikuwa anaongea tu, si ndio? Hatuoni kwamba malaika wanakuja kuchota maji pawe pakavu. Anaongea tu maneno. Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mstari wa 11. Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu, na mti wa matunda uzaao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi. Ikawa hivyo. Tunasoma kwamba Mungu akasema. Hatuoni Mungu anapanda miti, anasema tu na ikawa hivyo. Mstari wa 12, nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Tunaona Mungu anasema, tunaona matokeo ya kusema kwake. Mungu anasema, Tunaona matokeo ya kusema kwake. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Siku ya Mungu inaanza jioni, inaenda asubuhi. Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka. Mungu akasema. Mungu akasema. Mstari wa 15, na tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu, itie nuru juu ya nchi, ikawa hivyo. Kwa hiyo kumbe tunaelewa kwamba Mungu aliposema mwanzoni na kuwe nuru, alikuwa hamaanishi jua. Na mpaka wakati huo hakuna jua, kwa sababu tunaona jua linakuja kuumbwa hapa. Mstari wa 16, Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mmoja utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Akafanya na nyota pia. Tuko pamoja? Mstari wa 17, Mungu akaiweka katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi, na kuutawala mchana na usiku, na kutenga nuru na giza. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Lakini tuliona mwanzoni Mungu aliumba nuru, akaumba na giza, si ndio? Au umesahau? Wewe nikurudishe kule juu. Mstari wa pili, mstari wa tatu, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Juu ya nchi tayari kulikuwa kuna giza, kwa akaumba nuru, halafu akatenga nuru na giza. Yuko anaongea tu. Halafu tunaona huku chini anakuja kufanya jua, halafu anasema hayo mawili, jua na mwezi, vikatenge nuru na giza. Mstari wa 19, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne. Mungu akasema maji na yajawe kwa wingi, na kitu kiendacho chenye uhai, na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu. Mungu akaumba nyangumi wakubwa na kila kiumbe chenye uhai kiendacho, ambacho maji yalijawa navyo kwa wingi kwa jinsi zao, na kila ndege arukaye kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akavibarikia akisema, zaeni mkaongezeke, mkayajaze maji na baharini, maji ya baharini, ndege na wazidi katika nchi. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano. Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake. Ikawa hivyo. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake, na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake, na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mstari wa 26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu na chakula cha kila mnyama wa nchi. Naomba tuje taratibu hapo. Biblia inasema mstari wa 26, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa mfano wa Mungu, Mungu alimuumba mwanamke na mwanaume kwa mfano wa Mungu. Kwa Mungu aliwafanya kwa mfano wake na kwa sura yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Mungu mimi sijawahi kumuona, lakini maandiko yananiambia ana pua moja, hana pua mbili, moja. Biblia inasema Mungu ana mdomo. Biblia inatuonyesha Mungu ana miguu. Soma maandiko utagundua kwamba Mungu yuko namna hiyo. Mwanadamu aliumbwa kwa sura ya Mungu. Ni kweli kwamba Mungu ana viumbe wengine wana sura za ajabu kama makerubi kwa mfano. Wale wenye uhai wanne ambao Biblia inatuonyesha kwamba wana sura nne. Akiwa huku hapa ndio mbele. Akiwa huku hapa pia ni mbele nyingine hii. Kwa hiyo hageuki, akiona na anaongea na mdomo ulioko hapa, anaongea na wewe. Na huku ana sura nyingine. Na huku ana sura nyingine. Biblia inatuonyesha kwamba wale wenye uhai wana sura nne, wana sura huku, wana sura ya ng'ombe, ana sura ya tai, ana sura ya simba na ana sura ya nini? Ya mwanadamu. Kiumbe mmoja. Lakini Mungu alichagua yeye kuwa kama mwanadamu. Na akachagua kwamba na mwanadamu awe kama yeye. Asiwe ni mwenye sura nne au mwenye sura mbili kwamba unanusa huku unanusa huku. No, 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 no. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini akasema pia sio tu kwamba afanane naye, awe pia kwa mfano wake, yaani atende kama Mungu. Ndio tunakuja kuzungumzia hapo nguvu yako ya uumbaji. Kiumbe pekee mwenye nguvu ya kutenda kama Mungu, akasema vitu vikatokea, ni mwanadamu. Ni Mungu na mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mazingira ya kwenu, wewe nikuonyeshe kwanza. Hii tuliyosoma sura ya kwanza yote inaitwa ni first creation, ni uumbaji wa kwanza. Huyu mtu anayemsema, unajua nilikuwa nasoma maneno nilikuwa namshangaa Mungu. Huyu mwanadamu aliyefanywa mstari wa 26 hakuwepo. Hakuna mtu alikuwepo pale. Ni mwanadamu aliyeumbwa katika ulimwengu wa roho. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa jinsi, kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Yule mtu akatokea kwa mfano wa Mungu. Mwanamke huyu hapa, mwanaume huyu hapa. Mungu anaziangalia ni roho, hapo hakuna watu, kwa sababu mwanadamu aliumbwa sura ya pili. Ndipo Mungu alichukua udongo akafinyanga, halafu akapulizia ndani yake pumzi ya uhai, akawa nafsi hai. Kwa yule mtu wa sura ya kwanza alikuwa ni roho. Mungu akamwona mwanaume huyu hapo na mwanamke huyo hapo, akazungumza nao katika roho, akasema nimewabarikia, nendeni mkatawale viumbe vyote na kila kiumbe kiendacho juu ya nchi, nimewabarikia mkazae mkaongezeke. Mwanaume na mwanamke katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nilikwambia kwamba mwanzoni anasema na kuwe nuru, lakini hakuna jua. Baadaye ndio anakuja kufanya nuru, anakuja kutengeneza jua, anakuja kutengeneza na mwezi. Na Mungu akasema na wewe utakuwa kama yeye, una function kama baba yako alivyo. Akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Unafanana na Mungu kuonekana kwako, lakini pia na kutenda kwako. Unayo hiyo nguvu Mungu alikuumbia ya kutamka vitu na vikatokea. Haleluya. Haleluya. Angalia sura ya pili pale, mstari wa kwanza. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Hebu sema zikamalizika. Yaani uumbaji uliisha, lakini ilikuwa ni katika roho. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi. Hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Oh, kulikuwa hakuna miti. Kuna sura ya kwanza tumeona ya kwamba Mungu alisema kuwe na miti na mbegu ziwe kwenye hayo matunda ya miti, ikatokea miti kwa jinsi yake. Rafiki, Hiyo ndio sababu ya maombi. Soma kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo. Hakuna ng'ombe aliyewahi kuomba maombi yake yakasikika tu. Kuna mnyama amewahi kuomba? Kuomba sio kusema sema tu. Kuomba ni kutumia creative power yako ulionayo. Ngoja nikwambie, mwenye uwezo huo nimekwambia ni Mungu na mwanadamu. Mazingira yalikuwa ni kwamba ya kwanza, Roho Mtakatifu alitulia juu ya uso wa maji. Kwa kuwa kuna nguvu ya Roho Mtakatifu. Halafu Biblia inasema Mungu akasema. Yanapokuwepo mazingira, mwanadamu muumbaji yupo ni Mungu, halafu na Roho Mtakatifu nafsi yake ya pili ipo. Mungu anasema na Roho Mtakatifu anachukua lile neno la Baba, linatendewa kazi, linatokea. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Haleluya. Na wewe ukiwa kwenye mazingira yako ukisema, Roho Mtakatifu achukue hilo neno litoka kwako, halafu linakwenda kutengenezwa kitu na kitu kinatokea. Una uwezo wa kuongea na vitu vikatokea. Nilikwambia siku moja kwamba kuna utafiti ambao ulifanyika juu ya nguvu ya maneno ya mwanadamu. Kwenye ule utafiti, mtu mmoja alichukua mimea miwili ikakuziwa katika chumba kimoja, mazingira sawa ya mwanga, mbolea na aina ya udongo, ikawekwa pamoja. Halafu yule ndugu akachagua huu mmea mmoja nitakuwa nautamkia maneno mazuri, na huu nitakuwa na ulaani kila siku. Kwa hiyo akienda akishamwagilia maji, anaanzia ule mmoja, sema umebarikiwa wewe, umependeza, utakuwa vizuri, utastawi, utazaa matunda mazuri, wewe ni mmea mzuri. Anageuka na kusema wewe hufiki popote, umelaaniwa wewe, hautazaa chochote, utakauka muda sio mrefu, utakauka kabisa, wewe ni mbaya. Anasema lakini wewe ni mzuri. Akawa anafanya hivyo kila siku. Akauona huu unazidi kupendeza na huu ukazidi kukauka na kukauka, hatimaye huu ukakauka kabisa. Ni nguvu ya uumbaji alionayo mwanadamu. Mwanadamu mwenzako anayetumiwa na shetani akitamka kitu juu yako, usiseme ni maneno tu. Don't say that. Yanaweza yakakudhuru. Ndio maana ni hatari kwa wazazi kuwatamkia watoto wao maneno mabaya, kwa sababu una nguvu ya uumbaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwaambia kwamba hakuna mtu alikuwa anajua kwamba mti unaweza ukatamkiwa maneno ukakauka, lakini Yesu aliutamkia mtini. Akasema hakutachumwa tunda lote kwako milele. Hakuna mtu atachuma tunda kwako. Akaondoka. Alitamka tu namna hiyo. Hakuna mtu atakayechuma tunda kwako kuanzia sasa. Walipofika asubuhi walikuta nini? Mtini umekauka toka shinani. Yule shangazi alikuwa anapenda kuongea, anasema wewe hautakuja kuolewa. Ulikuwa unadhania ni maneno. Alikuwa, yani wewe katika watoto wangu wote, wewe ndio hautakuja kuwa na hela. Huyo mzee alikuwa anafanya kitu kibaya sana. Sasa unatakiwa uanze programming ya maisha yako tena. Anza kujitamkia mwenyewe maneno mazuri. Haleluya. Haleluya. Unajitamkia maneno mazuri, unatamkia biashara yako maneno mazuri, unatamkia kazi yako maneno mazuri, kwa sababu unayo hiyo power. Unayo hiyo power. Na ngoja nikwambie, ni kweli mwanadamu anayo hiyo power. Lakini kuna maneno sahihi ya kusema na yenye nguvu zaidi. Ni neno la Mungu. Hebu fikiria, unayo hiyo nguvu, uliumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu, halafu na uchukue neno la Mungu mwenyewe uliweke kinywani mwako na kulitamka. Power inayotoka hapo ni kubwa kupita kawaida. Haleluya. Haleluya. Na unajua wakati mwingine neno la Mungu unajua ni muhimu sana. Wakati mwingine kama uko unaomba, unaweza ukaomba maombi mengi.
Na unahisi kama vile hakuna kitu kiko kinatokea. Unaona ni kama uko kwenye bonde la mifupa mikavu la Hezekia, na unasema mifupa amkeni, simameni, na hakuna kinachotokea. Halafu wakati unaomba, Mungu anaweza akakupa ufunuo kama alivyompa Hezekia. Akamwambia, mwanadamu, je, mifupa hii inaweza ikaishi? Akasema, unajua wewe Bwana. Unajua wewe Bwana. Akasema, mwanadamu, tabiria hii mifupa. Iambie hivi, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi. Maana yake anamwambia azungumze kana kwamba yeye ndiyo Bwana wa majeshi. Kwa sababu neno la Mungu na Mungu hawatenganishiki. Mungu ni neno na neno ni Mungu. Hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Unapochukua neno la Mungu na kuweka kinywani mwako, ni kana kwamba ni Mungu mwenyewe ameongea. Kwa anampa maneno ya kusema. Mwanadamu, sema hivi. Alafu Ezekiel anasema kwamba kisha nikatabiri kama alivyoniambia. Maana yake neno kwa neno, neno kwa neno, neno kwa neno. Alipofanya vile, anasema akasikia kuna mshindo mkubwa. Unapokuwa unaomba, usione kama unapoteza muda. Kuna mshindo mkubwa huko katika ulimwengu wa roho, hata kama huoni. Kuna mshindo mkubwa. Hauko unapoteza muda, unafanya kitu kikubwa. Yesu akasema, kwa sababu hiyo kila neno mnalolisema katika kuomba, aminini ya kwamba limetokea, nalo litakuwa lenu. Lazima uamini kwamba iko inatokea. Hebu njoo kwenye hiyo Marko 11 mstari wa 20. Na asubuhi walipokuwa wakipita, waliuona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Muwe na imani ya Mungu. Anaambia sasa Petro, umeshtuka nini? Ule mtini ulioulaani jana umenyauka. Yesu akasema mwaminini Mungu. Hasa kwa tafsiri ya asili maana yake muwe na aina ya imani ile alionayo Mungu. Muwe mnaamini kama Mungu. Unaona, Yesu alitoka hapa, hakuondoka na mashaka yoyote kwamba mti umenyauka au haujanyauka. Na alijua waliokuwa wanawaza wanafunzi, lakini hayakumtikisa. Alijua walikuwa wanawaza kwamba leo mzee amegonga mwamba. Mti uko vile vile, haujabadilika, majani yake yako vile vile. Mzee leo alizania ni mapepo, amegonga mwamba mzee leo. Alijua mawazo yao. Asubuhi ikabidi apite njia ile ile, na yuko mbele anaongoza msafara, na mtini ulinyauka na aliuona, lakini hakushtuka, kwa sababu yeye tangu jana anaomba, aliuona umeshanyauka. Sasa kina Petro wanaosubiri kuona kwa macho ndio wameona sasa. Bwana, ule mtini, yani muujiza jamani, ule mtini ule ulani jana. Akasema muaminini Mungu. Muaminini Mungu. Yesu akajibu akamwambia, muaminini Mungu. Mstari wa 23, amin nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Hayo asemayo. Katika kuomba kuna kusema, watu tunasema maneno fulani hivi, si ndio? Kuna maneno tunasema, huwa tunasema katika kuomba, tunasema, hatukai tunaombaomba tu, kuna vitu tunasema. Kwa sababu hiyo anawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Kwa tunakuja kwanza, kuna eneo la maombi. Kuna eneo la maombi na imani. Niliwaambia hapa kwenye ile siku mbili za nguvu pale mtaa wa Faru tulifanya. Nikawaambia hivi, jamani, tafuteni mahala mjenge kahema kadogo hivi kanyumba. Tukawa tunawapeleka wale watu wenye mapepo, tunawatoa pepo. Kuna watu wanaanguka kwenye mkutano. Wakanijibu akasema, Bishop, tushavuka hicho kiwango. Sisi tunatoa pepo chap chap pale pale, kimya kimya, haraka haraka, hatuhitaji hako kanyumba. Nikasema ah, okay. Lakini ikawa nasubiri kwenye mkutano nione hiyo imani yao. Na ni kweli walikuwa wanamaliza hivyo hivyo. Wenye mapepo wanaanguka, wanatoa pepo haraka haraka. Nikawa najiuliza, hapo walikuwa wanatoa pepo tangu saa 2, saa 12 jioni tumemaliza ibada mpaka saa 7 usiku. Kuna wakati walikuwa wanakesha wanatoa pepo. Si watu hawa, kumetokea nini? Imani imeongezeka. Hivi mnaona siku hizi kuna pepo, mtu anatolewa pepo, ibada ya Jumapili inaisha, wanaenda mpaka usiku bado wanatoa pepo. Hakuna tena kitu cha namna hiyo. Imani imeongezeka. Maana yake kila mmoja amefika mahala ameamini kwamba hakuna pepo mwenye mamlaka juu yake. Hayupo pepo atakayeamriwa aondoke na asiondoke. Hilo ni haiwezekani. Hakuna pepo atakayeambiwa toka kwa jina la Yesu halafu aseme mimi sitoki na asitoke. Zamani kwa pepo akianza kutania anasema mmewatoa hao hao, mimi hamniwezi, mimi sijui ndio malkia wa baharini. Watu walikuwa wakisikia vile wanaogopa, wanaweza shindwa, ninashusha moto, ninashusha moto. Siku hizi akiongea hivi watu wanacheka. Unajua ni haiwezekani. Ni haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa lazima ufike hapo uwe settled kwenye imani hiyo katika maeneo yote. Iingie kwenye ufahamu wako na uelewe. Hakuna mchawi anaweza kukuloga. Yaani hiyo iingie kwenye ufahamu wako na uende kwenye hiyo level. Hakuna mchawi anaweza kufanya nini? Anaweza kukuloga. Hakuna uganga juu ya Israeli wala uchawi juu ya Yakobo. Suala la imani. Hilo ni suala la imani. Unasema kama oh, kuna watu wana upako zaidi. No, hiyo ni suala la imani. Kwa sababu katika suala la kutoa pepo ni suala la mamlaka. Na mamlaka tunayoitumia ni mamlaka ya Yesu Kristo. Akasema mamlaka yote mbinguni na duniani. Hakusema baadhi ya mamlaka. Alisema mamlaka yote. Paulo anawaombea Waefeso, asema tangu nilipopata habari za imani yenu na pendo lenu kwa watakatifu siachi kuwaombea. Ya kwamba Mungu awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatue nuru, mpate kujua tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Lakini pia mjue na ukuu wa uweza wake utendao kazi na yetu sisi tuaminio, kwa kadiri ya uweza wake uliotenda kazi alipomfufua Kristo Yesu kutoka kwa wafu, akamketisha mkono wa kuume. Akampandisha juu sana kupita kila falme na mamlaka na usultani, akamketisha mkono wa kuume. Kumketisha mkono wa kuume maana yake Yesu anatumia mamlaka ya Mungu. Ndio maana alisema mamlaka yote, kwa sababu hakuna mamlaka inayozidi mamlaka ya Mungu. Biblia inasema akamketisha mkono wa kuume kwa ajili ya kanisa, yani kwa ajili yangu mimi. Haleluya. Biblia inasema kwenye Waefeso, inasema akatufufua pamoja naye na akatuketisha pamoja naye. Na mimi, Mungu Baba yuko hapa, Yesu yuko hapa, mimi nimekaa pembeni pembeni hapa. Na mimi ninapoamuru katika jina la Yesu, ninaamuru katika mamlaka ya Mungu Baba katika jina la Yesu Kristo. Hiyo ndio mamlaka ipitayo mamlaka zote, kupita kila usultani na kila ufalme na kila nguvu na kila mamlaka. Hapo nasema si katika ulimwengu huu tu, na ule ujao. Manake hakuna wakati shetani atakuja kuwa na kichwa tena, hamna. Ashakatwa kichwa chake na amekwisha. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo unapoongea uwe na imani.
Yaani uwe na imani. Uwe na imani. Bwana Yesu asifiwe sana.